Dozen Selection.
Yo, inakuwaje Benite mchizi kichizi ni poa sana Get to Know ya Dozen Selection. Najua uko tayari kuweza kuenjoy ile michongo yetu ya kiburudani in and out of Tanzania. Na leo bwana kujuza jinsi gani ambavyo Mabantu wameweza kuachia ngoma yao mpya ambayo inaitwa Nawakera. Wameshirikisha Young Lunya. Kama unavyojua kwamba sasa hivi kumekuwa na kazi ambazo zimetoka mfululizo kwa Mabantu kwa wamemshirikisha Young Lunya. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni No Love No Stress ambayo ilikuwa ni remix, wakamweka Lunya mule ndani, lakini pia sponsor pia wakamweka mule ndani pia ni Lunya pia. Sasa hivi Nawakera iko inafanya poa sana. Lunya pia akashirikishwa na Mabantu mule ndani. Inawezekana kabisa ni kwamba Mabantu wanaona kwamba rapa bora kwao sasa hivi ni Young Lunya, ndio maana wampa shavu kwenye ngoma zao tatu mpaka sasa hivi. Na this time kupitia Dozen Selection kwenye Get to Know nipo na Twa Kane ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao ni member katika kundi la Mabantu. Anazungumzia mchango mzima kwa nini mpaka sasa hivi wanamshirikisha Lunya kwenye ngoma zao, au wameona nini mpaka sasa hivi kwenye ngoma zao ambazo wakifanya na Lunya inakuwa ni bomba kabisa. Kwenye Get to Know, Kane huyu hapa.
Of course tunaona Mabantu, Lunya ndiye rapa wetu bora kwa sasa. Hatuna maana wengine kama sio bora au hawezi kufit, but tunaamini Lunya kwa sasa hivi ni bora na ni mtu ambaye tuna chemistry hiyo nzuri na ni wafanya biashara ambao tunajuana, so tunajua kazi zetu wapi tunapatia faida, tushajuana, yani tushaweka misingi mizuri ya biashara yetu, so inakuwa ni ngumu sana kukwepana kwa sababu tunaamini kile tunachokifanya tunaona kinaenda sawa, so hatuna haja ya kuwabadilishia biashara, yani kuwabadilishia biashara wateja wetu, wakati ni kama biashara tu za nyingine. Hauwezi kwa biashara yako ishazoeleka ya kuuza supu alafu kesho watu wabadilishia waanze kuwauzia uji. Kwa hiyo utaanza kutafuta, unabidi utafute tena wateja wa uji. So mimi na imani biashara yetu Mabantu na Lunya inafanya vizuri kwa sasa, so hatuna budi kuwapa kazi nzuri mashabiki zetu. So that's it.